Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya katika kuwepo katika chaneli hii ya Gidion Online TV iliyoko chini ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon. Mungu ambariki sana katika kuiendesha chaneli hii ambayo inatuwezesha kusimama sisi katika vipindi hivi na kueneza neno la Mungu siku hadi siku. Pia nipende kumshukuru kwa kushirikiana na mama mtumishi katika kuifanyikisha kazi hii ya Mungu kupitia chaneli ya Gidion Online TV. Mungu ambariki sana na Mungu azidi kumtia nguvu na ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kuwa juu yake. Kwa majina yangu naitwa Magdalena Evans Mamkwe ambaye ni mhudumu katika huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyopo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wale ambao ni kwa mara ya kwanza kuitazama chaneli hii, huduma ya Mlima Moria Ministry ipo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Ukiwa unatokea Moshi mjini, utapanda haisi za maili 6, utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Kwa wale ambao tunatokea barabara ya Arusha au Boma, tutashuka kituo cha mashine vile vile upande wa kushoto, utavuka barabara, kwa mbele kidogo utaona bango lililoandikwa pia Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja itakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Kwa niaba ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anawashukuru sana wale wote ambao mnatoa muda wenu na gharama zenu katika kuichangia channel hii ya Gidion Online TV. Mungu awabariki sana. Pia kuna namba ya simu inapita pale chini. Mungu akikubariki unaweza ukachangia pia chaneli hii ikaendelea kusonga mbele katika kuieneza injili ya Mungu. Nipende kukumbusha tu unapomaliza kutazama channel hii usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Kwa pamoja tuijenge familia moja ya Gidion Online TV. Pia mpendwa katika Bwana, nipende kukumbusha kwamba huduma ya Mlima Moria ina siku za ibada mara tatu kwa wiki: siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ibada inaanza saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili, na siku ya Jumapili ibada inaanza kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Na pia zipo ibada za Morning Glory zinazofanyika kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1:30. Mnakaribishwa nyote tuje tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025, mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anawakaribisha sana kwenye mafunuo ya neno la Mungu yanayohusu Mungu hutuficha na maadui zetu, ambapo mafunuo haya yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 18 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, Je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Hapa tunajifunza habari za nabii Eliya na adui yake Ahabu, kwamba Ahabu alikuwa amemwazia Eliya mabaya sana mpaka kufikia kwamba akafikiri kwamba Eliya alishakufa, Eliya hayupo tena. Lakini katika pitapita zake Eliya akakutana na Obadia. Obadia akashtuka sana, akamwambia Eliya, Mungu wangu upo? Kwa sababu yeye mwenyewe hakuamini kama Eliya yupo. Kumbe Eliya ni mtumishi wa Mungu mzuri sana ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu amemficha kwenye mbawa zake, maadui zake hawakuweza kumuona wala kumdhuru. Ndio maana hata walipokutana naye walishangaa, wakajiuliza kwamba yupo mpaka leo. Hapa tunajifunza nini, mtu wa Mungu?
Yamkini wako maadui kwenye maisha yako siku ya leo ambapo wamekuwazia mambo mabaya sana, kwamba wamefikia mpaka hatua kwamba wamemaliza, wamekuendea kwa waganga, kwa miungu Baali, kwa wachawi, kwamba leo hii wamekumaliza, hautakuwepo tena. Lakini kwa sababu unamtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anakuficha kwenye mbawa zake, na wanapokutana na wewe wanashangaa imekuwaje? Kumbe ni Mungu anakupigania. Kwa kuongezea, mtunga tenzi namba 117 ule ubeti wa tatu aliimba akasema, hunificha, hunificha, adui atanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, hunificha, adui atanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Hivyo basi, mtu wa Mungu, vile vyote ambavyo wamekuwazia mabaya kwako, Mungu anaenda kuvigeuza kuwa baraka. Tunawakaribisha siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na mahubiri ya neno la Mungu mazuri sana yatakayoongozwa na Mchungaji Violet Makundi, kwa jina lingine tunamtambua kama Mama Mtumishi, yakiambatana na maombi mazuri sana mazito ya kututia nguvu, ya kutujaza nguvu katika kuifanya kazi ya Mungu ili tuweze kusonga mbele, tuweze kubarikiwa kama Eliya alivyotisha. Kwa sababu tunaona Eliya ilikuwa ni mtumishi wa tofauti ambaye hata kuondolewa kwake aliondolewa kwa upepo wa kisulisuli. Na sisi tukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu atatuondoa kwa njia nzuri sana ambayo tutaenda kumtumikia milele na milele hata tunapokuwa tuko juu kwake. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Mje muone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Asanteni sana. Bye bye.